Kabla ya ligi kusimama kupisha AFCON, Simba Sports Club walitoa taarifa ya kuwasimamisha wachezaji wao wawili, Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama. Hapa katikati kumekuwa na dirisha dogo la usajili. Nasoro Kapama ameondoka ameenda Mtibwa, ikawa imebaki ishu kwa Chama kwamba atafikishwa katika kamati ya nidhamu ama itakuwaje. Mwisho wa siku leo hii taarifa imetoka, Simba wamemsamehe Clatous Chota Chama. Baada ya taarifa kutoka, kumekuwa na mitazamo miwili kwamba mchezaji amekuwa mkubwa kiasi kwamba timu imeona kupata mbadala wake imekuwa ni ngumu, hivyo wameamua kumsamehe, lakini wengine wamekuwa wakiamini kwamba mchezaji ameomba msamaha na amesamehewa. Katika kauli hizi mbili, kama mchambuzi unawekaje maneno?
Mi nadhani ni afya ni kauli ya kwamba mchezaji kaomba msamaha na inawezekana maelezo yake kwenye msamaha yamekuwa na mashiko na uongozi umeona unaweza ukampa nafasi nyingine. Ndio mimi naiona ina mashiko, lakini kwa nje picha kubwa unaweza ukaona kwamba mpaka jambo linakwenda kwenye jamii, kwa maana kwamba uongozi unaenda kuifahamisha jamii kwamba imemsimamisha mchezaji fulani. Kwa mimi ninavyoijua namna ambavyo tunaendesha mpira wetu ni kwamba uongozi umeshashindwa hilo jambo. Kwa hiyo ni kama ulikuwa unawafikishia wanachama ili litapokuja kutokea jambo lolote wasipate mshtuko, yani wao wanajua nini kinaendelea. Ukiangalia, ukiunganisha doti unaona pia wakati wanaripoti mambo yanayomhusu Mkude. Toka yanaripotiwa mimi nijua tu ni kwamba walikuwa wanaofahamisha umma ili kama ikija kutokea Mkude akawa sio sehemu ya kikosi, watu wao wameshajiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo hata jambo la Chama nadhani uongozi ulikuwa umejaribu kuwafikishia wene timu yao, na inaonekana bado ni ngumu kuweza kulichukulia hatua hizo ambazo labda wao wanadhani zilikuwa zinapaswa kuchukuliwa. Kwa sababu mimi naamini mambo mengi kwenye taasisi huwa yanaisha bila kuna zile onyo tu za kawaida ambazo haziendi kwenye barua ya kwenda kwenye public na nani. Kwa hiyo taasisi nyingi huwa zinafanya kwa wafanyakazi wake, lakini ukiona taasisi imetoa tangazo kwenye ukurasa wake ama kwenye vyanzo vyake vya kutoa matangazo kwa wateja ama watu wake, basi ujue jambo hilo ni kama kuwapa taarifa kwamba kinachoendelea ni hiki na muwe tayari kwa lolote ambalo linaweza likatokea.
Wakati taarifa ya kumsimamisha Chama na Kapama inatolewa, watu walihusianisha ujio wakati Robertinho anakabidhiwa timu, ikaonekana mchezo wa kwanza amemfanyia sabu Chama, watu wakapiga kelele, ikaonekana kwamba mchezaji ana sauti kuliko kocha. Hapa katikati baada ya Benchikha kuja, Chama alivyosimamishwa, ikaonekana kwamba kocha mpya aliyekuja ana msimamo zaidi wa kocha aliyeondoka. Kusamehewa kwa Chama pengine kunatuaminisha kwamba kocha huyu bado yupo katika mifumo ile ile.
Kwangu mimi nadhani mwalimu kama mwalimu ana nafasi yake, anawezekana kwenye nafasi yake kama mkuu wa benchi la ufundi pamoja na timu, ana taratibu zake ambazo ameziweka na anataka kila mchezaji azifuate. Kwa hiyo hata kama mchezaji anarejea, basi kwa zile taratibu mwalimu anapaswa kuendelea kuzisimamia kwamba kuhakikisha kila mchezaji anazifuata. Kama atashindwa kusimamia hilo, basi ni kweli atakuwa ameshindwa na mwenye nguvu zaidi ni mchezaji kuliko mwalimu. Na hii huwa inatokea sehemu nyingine kwamba mchezaji anakuwa na nguvu kuliko mwalimu, lakini inapokuja hiyo inakuwa udhaifu wa mwalimu, huwa inaleta mpasuko kwenye timu. Mwalimu always anapaswa kuwa na nguvu ili wale wachezaji ambao ni muhimili ukiweza kuwekea taratibu na wakazifuata, ni rahisi sana kwa wengine kuweza kuzifuata zile taratibu. Kwa hiyo nadhani issue ya mwalimu Robertinho ilikuwa inaongozwa zaidi na yeye taratibu zake ambazo alikuja nazo na kuona kwamba anahitaji wachezaji wa aina gani, lakini alikuja kukosa support ya uongozi. Unajua wakati mwingine hata nyumbani kwenye malezi ni baba na mama wanashirikiana. Kwa hiyo mmoja anapokosa support ya mwingine, huwa unaonekana hatua zinazochukuliwa ni za kumuonea mtoto. Kwa hiyo mimi nachokiona kwenye swala la Robertinho ni kwamba alikosa support ya uongozi kwanza kwa upande wa mwalimu kuhakikisha yale ambayo mwalimu anataka yanafanyika. Kwa Benchikha nadhani uongozi umejaribu kuwa nyuma ya mwalimu, na ndio maana mpaka uliamua kumsimamisha mchezaji na kufikisha hizo taarifa kwa wenye timu yao wapate kusikia nini kinaendelea. Lakini kama limekuja swala la kusamehewa, basi ni kwamba bado uongozi uko sehemu ya mwalimu na matumaini kwamba Mchezaji atafuata yale ambayo mwalimu anataka yafanyike.